Mambo vipi mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mwanamichezo popote pale ulipo, it's another time. Kama kawaida yetu tunakuletea zile habari ambazo zina trend ama zime pick up ama zinasumbua kwenye mitandao ya kijamii. Na moja ya habari kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto haonekani katika kikosi ama kambini kwa Azam Football Club. As we know kwamba Azam Football yupo nchini Rwanda ambako alienda kujiandaa, alienda kuweka kambi kule ya pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2026 2027, lakini mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto haonekani kambini tangu Azam Football Club. Ni kurudisha nyuma kidogo, walizindua jezi yao siku 3 nyuma. Sasa siku ya uzinduzi Fei Toto hakuonekana, na Fei Toto ni mchezaji ambaye ilitegemewa kwamba yeye angeonekana akiwa wa kwanza kabisa kwenye jezi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mvuto na jezi ni biashara, na siku zote biashara lazima uitangaze, na matangazo yanatengenezwa kama hivyo na watu ambao wana ushawishi mkubwa ama wanafuatiliwa kwa sana. Na kwa sasa hivi Feisal ndo mchezaji ambaye Tanzania nzima ndo mchezaji ambaye anafuatiliwa kwa ukaribu sana sana sana. Sasa kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu yote ambazo sisi tunakuandalia hapa. Yes, kwa hiyo Azam Football Club walivyozindua jezi yao, Fei Toto hajaonekana mpaka sasa hivi. Fei Toto hajaonekana akiwa amevaa jezi mpya ya Azam Football Club ambayo imetoka siku 3 zilizopita. Kwa hiyo hii ni ishara ya moja kwa moja kwamba Fei Toto huenda tayari ameshaondoka pale Azam Football Club ama na tayari ameshasaini sehemu, ndio maana hawezi kuvaa tena jezi ya Azam Football Club, kwa sababu kama angekuwa ni mchezaji wa Azam angevaa tu jezi ya Azam Football Club na akatangaza kama walivyovaa wachezaji wenzake hapo kwenye picha unavyoona. So hii ina tafsiri moja kwa moja kwamba Fei Toto tayari ameshasaini sehemu, lakini bado anasubiri tu kutambulishwa. Huenda tukamuona akatambulishwa tarehe 8 ama akatambulishwa ile siku ya Young Africans, ile Mwananchi Day. So hiyo ndo habari ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya taarifa hiyo kuwa imetoka kwamba Fei Toto haonekani kambini, lakini pia watu wanasubiri kuona Azam Football Club wamemposti akiwa amevalia jezi yao, watu hawajaona. So watu wakaibua mijadala mikubwa, wakaibua maneno mengi sana kwamba Fei Toto tayari amesaini Simba Sports Club, na inavyosemekana kwamba Simba walivyorudi kutoka nchini Rwanda, basi walikuja naye moja kwa moja, kwa sababu Simba tayari wapo Tanzania wakijiandaa na ile siku ya tarehe 8, ile siku ya Simba Day. Kwa hiyo inasemekana kwamba walivyoondoka walinyanyuka naye kwa maana sasa hivi pale kambini hayupo, lakini pia haijulikani yuko wapi. So tusubiri kuona tarehe 8 atatambulishwa, na kama atatambulishwa, hey, itakuwa noma sana, itakuwa balaa sana, kwa sababu Fei Toto mchezaji ambaye ni ndoto ya kila timu, yani kila timu inawishi kuwa na mchezaji kama Fei Toto kutokana na kiwango chake, lakini pia uwezo wake nafikiri ndo unambeba kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana amekuwa mchezaji ambaye Tanzania nzima anawaniwa na vilabu viwili vikubwa, lakini pia ni ndoto ya vilabu vingine, japo ndio hivyo uwezo ni mdogo, hawezi kummiliki mchezaji kama Fei Toto. Lakini Fei Toto ni aina ya wachezaji ambao kila mwalimu lazima atamani kuwa naye, kwa sababu Fei Toto ana uwezo mkubwa sana akiwa uwanjani, lakini pia sifa zake, anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, lakini amekuwa na sifa ya kufunga, kitu ambacho kimeonekana kama kwake ni kitu cha kawaida sana, mpaka amepelekea kupata ile Tuzo ama kiatu kile cha ufungaji bora. Kwa hiyo neno yani kitu kufunga kimeonekana kwake ni kitu cha kawaida sana, licha ya kwamba hachezi nafasi ya ufungaji. So kutokana na uwezo huo, ndio uwezo huo ambao umewavutia vilabu vingi, hasa vilabu vya Kariakoo vya Simba pamoja na Yanga. Yani Feitoto ni aina ya wachezaji ambaye ukiwa naye unakuwa strong, unajua hapa nina timu. So hiyo ndo habari ambayo tuko nayo na sisi tumeamua kushare na wewe kwa sababu sisi hatutaki tubaki na habari ambazo sisi tunazipata. Tunatakiwa tushare na wewe na wewe ukashare na wenzako ambao unawaaminia kwamba ni wapenda football au ni mashabiki wa mpira. Lakini wewe hapo usituache hivi hivi, tuambie kwenye comment hapo kwamba unaonaje hiki ambacho kinaendelea, na wewe kwa upande wako unatamani Feisal aonekane upande gani? Simba Sports Club ama Young Africans, au aonekane abaki huko Azam Football Club, kwa sababu Azam bado ana mkataba na Azam Football Club. So ya kwangu ndo hayo, endelea kuitegea masikio Goja Media, kwa maana hapa ndo sehemu pekee ambayo wewe utapata zile habari ambazo wewe unatamani kuzisikia. Sina la ziada. Bye bye.